Mwelekeo mpya wetu kama wanachadema. Siku zote wanachadema wenzangu, maana sasa nawazungumzia wanachadema, nimesema safari ya ukombozi wa kifikra ni nyenzo muhimu katika kujenga taifa linalojitambua. Hakuna njia ya mkato katika kuipata Tanzania yenye haki na furaha isipokuwa kwa kukiondoa madarakani Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Hiyo ndio imani yetu si wa Chadema, kwamba pamoja wao wako serikalini na wanafanya na wanawajibika, lakini tunaamini sisi kuweza kupata maendeleo ya kasi na ya uhakika sio kwa kutumia watu wale wale na mifumo ile ile ya siku zote kufanya mambo yale yale na afu tukategemea matokeo tofauti. Chama cha Mapinduzi na serikali yake vimekuwa mwiba mkubwa kwa muda mrefu na vikilindana. CCM ni ile ile, japo kuna utofauti wa zile extremism zake. Kuna tofauti kwamba mtawala mmoja anaweza akaja akawa extreme kama alivyokuwa hayati Magufuli, wakaja wengine wakawa kidogo moderate, lakini bado wanalindana. Na hatujawahi kusikia ndani ya Chama cha Mapinduzi kiongozi yote amewajibishwa wa ngazi ya juu kwa makosa anayoyafanya akiwa ofisini, kama ambavyo wenzetu wa South Africa wanafanya mara kwa mara kuwanyanyua kuwaondoa marais wao. Tunakumbuka Thabo Mbeki alibadilishwa South Africa na chama cha ANC. Tunakumbuka Rais Zuma aliondolewa na chama chake cha ANC. Ndio maana ya chama kushika hatamu. Lakini Chama cha Mapinduzi kikishakupeleka ukakamata madaraka, chafua tifua ufaavyo, kitakupamba, kitakusifu. Jambo hilo ni lazima tulikatae. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba hadi hapo azma yetu ya kukamata dola itakapotimia, sisi kama Chadema hatuna budi kubanana na kucoexist. Nikisema kucoexist ni kwamba uwepo wao tuutambue na uwepo wetu tuutambue, wote kwa pamoja, kila mmoja afanye wajibu wake kuitafuta nchi yetu iliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo lazima kucoexist ili kupata mfumo rafiki wa demokrasia ya kweli, kwa sababu mama ameonyesha kusudio hilo. Sasa sisi tumelipokea, lakini hatuwezi kubweteka. Na kama nilivyodokeza kwenye hotuba yangu ya Januari, chama chetu kinajiandaa kwa mikakati mingi ili kuimarisha azma yetu kwa vitendo. Mikakati mingi mipya tumeiweka kwenye drawing board. Tumekwenda kwenye planning session, kwenye retreat mbalimbali ndani na nje ya nchi kufanya strategic planning ya namna chama chetu katika mazingira yale ya Kimagufuli kingeweza kutoka. Wakati tunamaliza strategy zetu, Magufuli naye akaitwa mbele ya haki. Sasa tulilazimika kufanya adjustment nyingine chache, lakini baadaye wakati wote mwezi huu wa 4 chama chetu kitaanza operation maalum yenye lengo la kukiuisha na kuandaa umma wa Tanzania kujua hatima ya nchi yao kwamba iko mikononi mwao. Wajibu huu ndugu zangu tutauzindua karibuni na utatufikisha nchi nzima. Kwa sababu za kimkakati na kiusalama. Itoshe kuishia hapo na kuwaomba wapenzi, wanachama na wote wanaokitakia mema chama chetu popote walipo wajiandae. Taarifa rasmi zitatolewa na mifumo yetu ya uongozi na utawala wa chama. Tunataka kukipeleka chama kwenye viwango vipya vya kitaifa na kimataifa.